Ndio.
Siku zote tukutafuta shujaa.
Ndio. Mimi niko porini siku zote.
Shujaa, sikia kwa mtu mmoja, sawa? Hivi sasa mkuu anakutafuta sana.
Ndio.
Sasa na hivi ninavyokuambia usipoteze muda, sawa?
Ndio.
Twende tu shujaa nyumbani.
Fanya juu chini, sawa? Umeona nje tunatoka tunapandisha kuna mlima huu?
Ndio.
Kule mbele kuna mti, sawa? Hakuna mtu ambaye alikuona hapa zaidi yangu.
Sasa
Kunyosha moja kwa moja ukishuka chini umefika nyumbani. Sawa shujaa?
mbona hata njia yote nimesahau?
Umeona nje tukipandisha tukitoka hivi?
Ndio.
Moja kwa moja kufika hapa kwenye mti. Ukishuka chini umefika nyumbani, sawa?
Kwenye ule mtu nikishafika kwenye ule mtu mkubwa nimeshafika.
Ukifika tu pale ushafika. Sitaki kupoteza muda, sawa? Ndio. Naomba ufanye hivyo uje na huko. Sawa? Okay. Sati!
Ndio.
Mpamba. Choti.
Okay.
Vipi hamjaona?
Hakuna mtu. Kote huko hamna kitu.
Okay, sasa sawa. Songa twende hivi.
Okay.
Okay.
Panda juu ya mti, nimeangalia kote mpaka juu ya milima. Nimemwita jina lake, sijamuona.
Mimi nimeona nyayo mkuu.
Wapi?
Nyayo hizi hapa.
Tufuatilie.
Inaonekana kwa mitaa hii hapa.
Ndio tufuatilie.
Nimechoka.
Umechoka? Tatizo nini sasa?
Njaa zinauma.
Njaa inauma.
Eh.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Subiri hapa hapa.
Oi, naongea. Mimi naogopa porini huku wewe unasubiri hapa tuondoke wote.
Kuwa jasiri wakati mwingine japokuwa ni mtoto wa kike, umeelewa?
Ah, wewe.
Sijui nikwambie. Mimi sasa hivi hapa kuna sehemu kwenye ule mti ule pale umeona? Kuna matunda mazuri sana ya matunda. Najua kila tunda hili moja utakuwa umeshashiba. Umesikia? Nisubiri eh.
Usichelewe, unajua huko porini.
Haya. Endelea kula kama matunda yako hayo. Umesikia? Msekwa enda wapi hapa? Msekwa. Msekwa, matunda yako haya. Msekwa. Karibu na nini Msekwa?
Msekwa! Msekwa! Msekwa wangu. Msekwa. Msekwa. Uko wapi Msekwa? Eh? Msekwa! Ah! Msekwa! Msekwa!
Pole.
Utakuja kuniua Msekwa.
Umeshtuka sana.
Najua umeliwa na nini mtoto watu usiku kwenye msitu mkubwa namna hii?
Nimejificha makusudi tu, ngoja utafanyaje? Pole sasa. Pole.
Msekwa, utaniua.
Hamna, hata nilikuwa nakupima mwenzako. Kweli nijifiche siri ngoja utafanyaje?
Ila Msekwa, unajua nakupenda sana. Sitaji kuona kitu chochote kinakutafuna ndani ya msitu. Mimi niko tayari kwa lolote kwa sababu mimi nakupenda. Umesikia Msekwa?
Wewe uko tayari kufa kwa ajili ya mimi?
Eh, wewe unanipenda? Na mimi niko tayari kufa kwa ajili yako.
Ah, twende bwana.
Ah, chukua hilo na mimi nachukua hilo. Umesikia?
Haya.
Ndio mzangu. Chazara. Tumetoka tumekosa.
Eh? Yes. Mpamba.
Yes. Tumetafuta kote mpaka mabondeni kwenye mawe. Hatukuona.
Sauti.
Ndio. Tumetembea kule kote, mabondeni kule tumekosa.
Huo ni uzembe. Mgo watatu ni uzembe huo.
Si uzembe. Sikiliza. Nasema hivi. Tusianze kulaumiana. Naombeni tuongozane wote hapa. Twende kwa mheshimiwa.
Unajua mnayoongea?
Nina uhakika.
Twendeni.
Nisikilizeni. Mkuu, sisi wote wanne. Nihakikishe kwamba hakuna mmoja kurudi nyuma. Tunatoka hapa mpaka kwa mkuru.
Sasa
tukamwambia kama ikiwezekana tuingie kwenye himaya ya Zumbe ili tuweze kupata shujaa.
Sawa
sawa. Sawa sawa. Twende. Baba, Isa, Losi, Sauti. Hebu tazama. Angalia mazingira. Kuna nini?
Hapa panaonekana kama walipita watu hapa. Sana sana.
Nishagundua kitu. Nishagundua kitu. Nishagundua kitu. Shujaa. Shujaa. Atakuwa amekamatwa. Hiki kitu cha nini hiki? Okay.
Chizara. Tutalomena bure hapa. Twende kwa mtu tukamweleze.
Okay.
Hali ilivyo.
Sawa. Neno hayo. Yatakuja tuangamize. Yakaja tumize kwa mkuru.
Hapa hatuwezi kupata lolote.
Mpamba. Kisauti. Kwa makini. Naomba tuondoke tukamwambia mkuru kwamba tumepata shujaa. Sawa. Sawa. Pata shujaa. Okay.
Hey!
Naam.
Liki!
Ndio Mkero.
Jani! Tumetafuta kote tumekosa. Twendeni kwa Zumbe tukamwambie tuingie hadi katika himaya ya Mkulu ni Mkulu.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Sawa Mkero.
Sawa.
Sawa.
Twendeni.
Kuna ndizi nimezichuma hapa.
Sasa umezibahatisha?
Kwenye mgomba hapo nimeangalia juu nikakuta kuna ndizi zimeiva. Kama nikuanyulie ndizi uje ule.
Leta nyingi.
Eh?
Songeta nyingi.
Au kwa kuchuna nyingine?
Ngoja kwanza tumalize hizi.
Haya, mwisho. Tamu eh?
Tamu.
Anavia juu ya mti.
Zikivyo mti tamu?
Sasa je?
We.
Kweli?
Ndio zinanukia.
Sasa tuweze tu basi.
Unaniumiza wewe.
Mwiba. Mwiba. Pole.
Hey!
Wewe unataka kufanya nini?
Siajo! Nia na madhumuni yangu ya kukutana kisiwani, kuvuka kwenye kisiwa chako kutafuta mwanangu shujaa.
Huwezi kuvuka. Nakwambia mkulu, huwezi kuvuka. Uvuke wewe, uvuke, mimi nakuangalia hivi, na mimi vile vile namtafuta mtoto wangu Msekwa.
Mwanangu nitampataje? Na kumbe
Nataka nivuke katika himaya yako nimpate mtoto wangu.
sasa kama wewe Zumbe mwanaume, nami mwanaume mkulu, kichwa chako kiwe halali yangu, nami kichwa changu kiwe halali yako.
Naomba nisikilize kwa makini. Sihitaji malumbano, sihitaji malumbano na wewe. Wewe una chuki na mimi toka siku nyingi. Sasa kama unataka ugomvi wetu urudi, utarudi hapa. Nasema hivi, tuelewane, naomba tuelewane, naomba tuelewane. Unawaona walinzi wangu? Unawaona hawa? Unawaona hawa?
Ndio nini? Kwa hiyo mimi nina nyasi, mimi nina nyasi.
Usinitishe
Huku huji Zumbe, huku huji.
na wewe. Wewe
Hata kama wakwako yuko kwangu na wakwangu yuko kwa nani?
sasa na mimi nisikilize. Endapo kama mtoto wangu Msekwa yuko katika himaya yako, naomba umrudishe kabla sijawaamrisha hawa.
Unitishi mimi. Hey!
Naomba nisikilize kwa makini. Wewe na mimi hatuelewani, wewe una chuki na mimi. Unajidanganya mchana kweupe. Sasa sikiza, endapo kama hutomrudisha binti yangu,
Haki yako Mungu na ndiyo mayai yako. Huvuki hapa. Kisha mimi kama umetafuta cha kwako na mimi natafuta cha kwangu.
Msekwa.
Be.
Naelekea umechoka eh?
Sana.
Nahisi umechoka sana. Pole.
Kawaida.
Nimefurahia sana kuwa na wewe mpaka hivi sasa. Nina imani kwamba unakubaliana na yale yote ambayo niyazungumza mimi. Laiti kama ingekuwa hatukubaliani mimi na wewe, ni muda mrefu sasa ungeshanitoroka huko porini. Na nategemea hivi sasa niende nyumbani, nifike nyumbani ili niweze kuwa na wewe.
We.
Sawa, mimi nimekubali lakini babangu mkali unajua.
Babako mkali.
Ha. Naogopa kwa babangu mkali. Mimi nimekubali kuwa na yeye. Tatizo lipo kwa baba.
Alafu umesikia? Unajua ni muda mrefu tuko huko porini.
Hata hivyo kweli.
Mimi nachoona kuna mtu fulani yuko pale wa kuelekea nyumbani.
Ah, pale hivi.
Nimeshauona sasa hivi. Kwa sababu mto ndio unaelekea mpaka kule tukotoka, tukivuka huu mto ndio tutafika nyumbani.
Tuondoke kweli, hapa sio pazuri unajua.
Ah, tuende.
Sawa.